Maonesho ya kimataifa ya siku 5 ya chakula na vinywaji leo hii yameingia siku yake ya 4 mjini Cologne, Ujerumani. Zaidi ya makampuni 7400 kutoka mataifa 107 yanashiriki maonesho haya ambayo kwa kawaida yanafanyika kila baada ya miaka miwili. Ushiriki wa mataifa ya Afrika umekuwa duni kwa mwaka huu, ambapo miongoni mwa mataifa matano ya Afrika lipo Ethiopia. Edao Wosho, ambaye ni mkurugenzi wa kampuni itwayo Edao International Trading, ambayo imepata nafasi ya kushiriki maonesho haya kwa msaada wa taasisi ya Kijerumani ya kupanua wigo wa kibiashara Import Promotion Desk, anasema changamoto kwa makampuni mengi barani Afrika ni kuendeshwa na watu wasio na ujuzi wa kutosha na hivyo kuwawia vigumu kuhudhuria maonesho makubwa kama haya.
Most of the companies in my country, if you take, they are not owned by well-educated people. They don't have the concept of growing their business. They don't brand it. They don't promote it. They don't know opportunities. So I am working with the German Import Promotion Desk company here. They gave us an opportunity to be on this venue. So I wish most African producers who have got a very precious kind of crops come here and be, we have African stand here.
Mataifa mengine ya Afrika ambayo yameshiriki maonesho haya ni pamoja na Senegal, Sudan, Morocco, Misri. Lakini kwa siku hizi ambazo Edao amekuwa akinadi bidhaa alizokuja nazo na mazao jamii ya kunde kunde, anaelezea kile alichoweza kukivuna.
Yeah, we were able to discuss and negotiate with the many buyers, and I hope we will make a very nice deal afterwards.
Maonesho haya ya kimataifa ya vyakula na vinywaji ya siku 5 yaliandaliwa na asasi ya Kijerumani Messe Deutsche ambayo yalianza rasmi Oktoba 7, yatafikia tamati Jumatano ya Oktoba 11, ambapo kila siku inakadiriwa kutembelewa na zaidi ya watu 170,000.